Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebwana kwenye PTV Tanzania bila shaka uko poa kabisa. Leo tunaye mwanamuziki Papati na tunakwenda kupiga naye story nyingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Fahamu kwamba hii ndio channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Ebwana ni aje Papati?
Poa poa kabisa mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unyama?
Unyama kabisa.
Mzee umetupia kinyamwezi nini?
Kawaida tu mzee wangu.
Sawa. Wasanii wengi sasa hivi mnapenda sana mitupio, kushaini nini? Hii waga ni nini?
Maybe ni labda mtu anataka kujiona, anataka kujibrand vile labda tuseme, but mimi binafsi kwa mfano mimi don't, I think ni nature yangu tu, mimi napenda tu nivae hivi, yani nikitokaga hata nivae sometimes navaga hata kawaida, so kitu cha nini shangaza pia hilo.
Nikiangalia sasa hivi naona vijana wengi wanafanya mziki wa Bongo Flava na mashindano yamekuwa ni makubwa sana. Kwa upande wako umejipangaje mashindano haya ya mziki wa Bongo Flava?
Mimi niseme kweli kushindana ipo, competition of course itakuwepo, changamoto pia itakuwepo tu, so it's good. Yani kuna watu wana push, watu wana hasira, so wanataka kutoa kazi zao, so unajua watu wajulikane, so yeah, watu wana hasira kweli kweli, so yeah it's very good. Yani napenda na mwenyewe ni kwenye competition, siwezi kama ni kwenye competition, lakini kwenye competition na mwenyewe kwanza, na ninajicompete mwenyewe kwanza. Mimi nashindana na mimi kwanza, naanza na mimi mwenyewe alafu na wengine tuseme. So of course watu wengi wana malengo makubwa, wana muziki wenzangu, so yes it's very good.
Sikuoni ukifanya collab na wasanii wenzako, nini shida?
Collab zipo, just hatujapanga kutoa bado kwa sababu management na timu yangu ya wazee, mzee wangu, so wanashughulikia hilo pia, but yeah, collab kama sio hamna, zipo na nimefanya actually collab. Kuna album ya msanii mwenzangu Hennessy nimeshirikishwa naye, amenishirikisha kwenye album yake inaitwa The Beginning, so yes nipo kwenye collab nao, nimefanya na watu wasanii wengine.
Uliachia ngoma yako. Ile ngoma naona kama namuimbia mrembo hivi mzee wangu, ngoma ya mapenzi.
Okay, yeah, hii ni nyimbo yangu mpya sasa hivi nimeachia, wiki iliyopita Ijumaa nimeachia, inaitwa Give Me Love. Yes.
Ngoma ya mapenzi mzee wangu. Kwa nini umeamua kufanya ngoma ya mapenzi na isiwe ngoma nyingine?
Kwanza nadhani ni muda mzuri wa kuachia ile ngoma kwa sababu tupo kwenye mwezi wa pili, sio mambo za Valentine. Nadhani ni muda mzuri kwa ajili ya watu ambao wako na partners wenzao, you know, so yeah.
Kwa nini mna sasa hivi ukiangalia wasanii wengi wanaimba ngoma za mapenzi, hatuoni wasanii wakija na ngoma za mfumo tofauti? Kwa nini vijana wengi sasa hivi wanaofanya muziki wa Bongo Flava wamejikita sana kwenye muziki wa mapenzi? Ni nini?
Nadhani unajua sasa hivi muziki ni kama msimu kwanza, naweza nikasema. Unajua msimu huu sasa hivi is a love and sad season tunasema. Hapa sasa hivi yani muda huu kuanzia January mpaka March tuseme, mpaka mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Nadhani msimu wa mapenzi na watu walioumizwa na wapenzi wao, you know, back in the days. So yeah, ndo nadhani ni msimu. Muziki unaenda na msimu, nadhani msimu wake ndio maana watu wanaachia ngoma nyingi za mapenzi, kuongelea hisia za wenzao, so yeah.
Unafanya mziki wa Bongo Flava, lakini nikiangalia sasa hivi naona kabisa haupo karibu na wasanii wa sasa. Yaani kuna Ibra, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz. Haupo karibu na hawa wasanii niliowataja. Kwa nini? Unakwepa kitu gani? Yaani kama umejitenga hivi.
Hapa najitenga, mi sijapata tu chance kukaa nao karibu, lakini sio kama sijakaa nao karibu, kama Harmonize, Ibra nishakuonana nao na watu ni brothers, tunaweza nikasema tunapeana heshima, tukionana napeana heshima. Yes, hatutoki, yani sio kama washikaji tunatoka kila siku, hapana. But yeah, sio kama ndo hivyo, sikai naye karibu, tukiwepo sehemu tukikutana hivi nasalimiana tu. Yes, so I must respect for them.
Uko chini ya management au label?
Sipo chini ya lebo, niko tu management ya mzee wangu ndo ananisimamia kazi zangu. So yeah.
Kuwepo kwenye lebo kuna manufaa ama hakuna manufaa?
Yapo manufaa, kwani sio wasanii wasinge wengine basi hao wanaofungua lebo wasinge wana manufaa, wasingefungua lebo, au sio?
Ukiangalia kuna malalamiko, utakuta bwana, mimi bwana nilikuwa nasimamiwa na lebo fulani, lakini sasa lebo zinanyonya, lebo zinapunja, manyanyaso kwenye lebo yanakuwa ni mengi sana mzee wangu.
Hiyo unajua kila mtu ana chake la kusema, so mimi siwezi kaingilia, Wao walichokubaliana mimi. But yeah, all in I have no comments on that. In short naweza nikasema. So huwa mimi sifuatilii sana mambo hayo kwa sababu like yeah, ni kwa sababu ni between msanii na label, ni agreement gani wamefanya. So yeah, kama wakikosa ni juu yao.
Wasanii sasa hivi wana beef, unakuta labda wewe una beef na fulani, una beef na fulani.
Mimi sina beef mzee wangu. Sina beef na mtu. Ni mtoto mstaarabu sana, sina beef na mtu mzee wangu.
Hautaki beef kabisa.
Kabisa sitaki.
Lakini beef sometimes inajenga, ina promote muziki.
Hii ni akili ya kizamani naona. So yeah, for me sasa hivi mziki kama mziki wako mzuri unaenda tu. Au una beef na unamwekea nani mzee wangu?
Ni sahihi kabisa mwanamuziki kutangaza kwamba niko single?
Sijui. Kama mtu ameamua kutangaza basi ametangaza, au sio? Kama mtu asipoamua kutangaza atangazi basi.
Okay. Mimi bwana, sijawahi kuona uweke wazi mafanikio yako tangu anze game ya muziki wa Bongo Flava. Naona wasanii wengine wanaweka wazi mafanikio yao, lakini kwako sioni ukiweka wazi mafanikio yako. Nini shida au kitu gani ambacho kinakwamisha?
Ndio maana nakwambia kila msanii ana jinsi anavyotaka kujiweka pale. Umeona? Kuna mtu mwingine hapendi kila mara kwa mara kuonesha mafanikio yake au chochote kile. Ushaona? So yeah, ndio maana kila msanii yuko tofauti na mimi ndio hivyo. Siku nikiamua kuonesha mafanikio naonesha. Unajua? Sitaki kuonesha basi nakaa kimya naendelea na maisha yangu hivyo, lakini mafanikio yatakuwepo.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Kwa mfano sasa hivi kuna hii lebo, kuna lebo ya Wasafi, kuna lebo ya Harmonize, kuna lebo ya Alikiba. Ulishawahi kutamani kujiunga na lebo ya Harmonize ama Diamond Platnumz ama Kings kabisa?
Yes, why not? Kama lebo, of course, kama lebo kwa sababu ndio maana nakwambia kila mtu, wengine anaona mafanikio yapo, wengine hawaoni mafanikio hayapo. So like kwangu mie kama ukiwa ndani ya lebo kuna mafanikio yake, yeah, why not?
Wewe ulishawahi kutamani kwenda Wasafi?
Yoyote ile itakayokuja. So kama mimi nimetamani, lakini mtu yoyote akija kwa approach au mimi binafsi nikitaka kwenda, nitaenda, yeah. At the moment najua mzee wangu yupo ananisimamia, so yeah, kwanza nataka nitambulishe mwenyewe, au sio mzee wangu?
Ukija Konde Gang fresh tu.
Fresh tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kukopi nyimbo ya mtu ama kusample nyimbo ya mtu kuna faida?
Faida ki?
Yaani kukopi nyimbo ya mtu kuna faida?
Sijui kama mtu mwingine anaona faida, wengine haoni faida. Yeah. Ndio maana kila msanii ana nini decision yake kufanya vipi muziki wake, so basi.
Papati bwana, sikuoni kwenye top 10 bwana.
Wapi?
Sikuoni kwenye top 10 hii.
Inshallah tafika.
Top 10 zinatolewa na watu mtandaoni, lakini hatuoni bwana Papati na ukavimba pale nafasi ya 6, ya 5, ya 8.
Inshallah ujiamini tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo siku na wewe utakaa kwenye top 10 pale.
Inshallah, inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu basi.
Vitu gani ambavyo unazingatia ili kuhakikisha kwamba muziki wako unafika mbali?
Kujiamini tu. Yaani kujiamini kwenye muziki wako na ujiamini kama unaweza. Na hakuna tunasema kuna msemo unasema never give up ile. Au sio? So never give up till you make it. Yeah, hata ukichelewa. So yeah, lakini japo umepush.
Naona sasa hivi Papati na ameshaanza kuvimba sasa hivi.
Kuvimba vipi?
Sasa umeshaona mafanikio yapo, naanza kutuna sasa hivi tofauti na mwanzoni.
Hapana. Mimi nitakuwa hivyo hivyo nilivyo. Ninavyoongea na yeye hapa sasa hivi ndio nitakuwa hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Wewe unasema unavimba mzee kama wanakuonea hivi.
Unavimba nini?
Papati sasa hivi anavimba sana, najiona kashatusua kwenye muziki au views 5000, 8000, naona kashafika kabisa.
Hapana, hujafika mzee wangu. Siku ukifika ndo utafika, lakini huwezi kuvimba. Unamvimbia nani? Just be humble bro, that's it. Kwenye maisha uwe humble, ufanye vizuri, uwe vizuri na wenzako basi.
Mimi ningependa uzungumze neno moja tu kwa mashabiki zako ambao muda mwingi wanafuatilia kazi zako.
So naweza nikasema kwanza nashukuru kwanza PTV kwa interview hii nzuri, na kwa mashabiki naweza nikasema please do subscribe my YouTube channel, inaitwa Arafat Papati. Nyimbo yangu mpya imetoka inaitwa Give Me Love, video iko pale YouTube na nyimbo inapatikana kwenye platform zote, so unaweza kupata kwenye Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na mengine. So yes, muendelee tu kusubscribe. Napatikana kwenye Instagram Arafat Papati, and yes, Give Me Love is out now.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.